Hi guys, habari zenu, vipi hali, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri. Nami namshukuru Mungu kwa uzima, kwa afya njema na kwa kila jambo. Ni neema kuiona tena siku ya leo, sio kwa nguvu zetu, maana hatuna wema wowote ndani yetu. Hata Mungu kutupa siku hii ya leo ni huruma za Mungu tu, ili tuzidi kujichunguza kila siku. Tujiweke tayari kwa siku zetu za mwisho jamani. Siku za mwisho ndio hizi, hatujui hata baada ya dakika moja nini kitatokea. So guys, tusijisahau, tusijisahau. Okay. Sasa jamani, nakumbuka nilishawahi kutoaga tangazo hili la pesa ambazo hazitakiwi kutumika tena baada ya mwezi wa 12. Kwa hiyo benki ya Oman imeshatoa tangazo, zile pesa zote zenye picha ya rais aliyepita yule Sultani Qaboos hazitakiwi kutumika tena baada ya huu mwezi kuisha. Picha itakayotumika ni ya rais wa sasa, Mheshimiwa Haitham, ndio inatakiwa ionekane kwenye pesa zetu za sasa. Kwa hiyo kama una pesa ndani ina picha ya Sultani Qaboos yule aliyofariki, jitahidi ukabadilishe benki na uwe na pesa. Watakubadilishia, watakupa pesa ambazo zina picha ya rais wa sasa. Usipofanya hivyo, ndugu yangu, pesa zako zote zitapotea, hazitakuwa na maana tena, hazitatumika tena maana yake. So mwisho ni tarehe 31 mwezi wa 12. Yaani jana tu kuna mtu amenitumia hiyo picha ya pesa ambazo hazitakiwi kutumika, na mimi nikasema ngoja niwakumbushe tena, imebakiwa na huu mwezi mmoja jamani. Msifanye masihara, mtakuja kulia. Okay? So nimeamua tu kufanya kaka video kadogo kuwaambia hilo. Okay? Basi nitaishia hapa, tuendelee kuangalia video zangu, kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Na hizo pesa ni pesa gani? Kuna riali 1, kuna riali 5, kuna riali 10, kuna riali 20, kuna riali 50. Okay? Hizo pesa zote.
Jamani, kuna pesa zingine sijazitaja hapa, lakini hakikisha zile pesa zote ambazo zina hiyo picha ya rais wa zamani basi usiwe nazo, nenda kazibadilishe. Okay, inawezekana sijazitaja lakini unazo, hebu nenda badilisha.
Okay guys, asante sana na tuonane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu nikiripoti kutoka hapa Oman Muscat. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Mungu akutangulie kwa kila jambo na akutetee, akupiganie, akupe nguvu kwa lolote unalopitia. Mtazame Mungu, muamini Mungu. Mungu yuko karibu sana, hata wakati ambao tunahisi tuko peke yetu, Mungu yupo karibu sana na sisi. Okay? Kila laheri ndugu zangu, mchana mwema.